Mwesikie watu wa Ingo.
Harambee! Harambee! Matu wa Matuu, mwaini museo mabinda onde mulembe. Hebu tusalimiane kidogo, mulembe mulembe. Hey! Kumbe mnajua hiyo pia. Mimi nawaletea salamu kutoka Western Kenya. Kule Bungoma, Trans Nzoia tumesema one term. Hapa Matuu mnasemaje? Kule Kakamega tumesema one term. Kitui mnasemaje? Kule Busia na hata Vihiga tumesema one term. Makueni mnasemaje? Ukambani mnasemaje? Ruto, Kasongo, Zakayo, nione mikono tena, mnasema one term. Leo tuko hapa, wamemrelease jana. Leo nashukuru gavana Wavinya Ndeti kutukaribisha hapa Matuu, Machakos County. Tuko hapa kuwauliza watu wa Matuu, watu wa Machakos, tafadhali munakubali tuchukue huyu Kalonzo Musyoka twende tuunde serikali na yeye? Kwa mikono nione wale mmekubali. Hapa mkituona sisi tuna heshima kubwa sana na huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka. Tunaheshimu yeye na tunamwamini. Kule tunaenda kuwinda, twataka watu waaminifu kama Kalonzo Musyoka. Yeye akisema ako na wewe, haki ya Mungu, Kalonzo atakufa na wewe. Na huyo anajua sana ni Raila Amolo Odinga, amesimama naye mara ngapi? Tatu. Leo Raila ako kule Nyanza na Kasongo. Sisi tumesema, nataka hapa mseme Kisumu, Raila asikie Kalonzo ako hapa na watu wake. Mumesema Ruto ni Ruto ni hiyo, tumeamua hiyo. Ndio sasa tuko hapa kusema mturuhusu tembee pamoja. Hii safari sio ya kwanza. Mwaka wa 2002 nilikuwa kijana mdogo, nilikuja hapa na ndugu yangu Wamalwa kijana, tulikuja hapa na Mwai Kibaki, tukatafuta huyu Kalonzo, tukatafuta Ngilu, tukaenda tukaunda serikali ya NAK. Leo nawaambia, mkiona Riggy G hapa, mkiona Linturi, mkiona huyu mtu anaitwa Spika, mjue ya kwamba serikali iko inaundwa. Mko tayari tena serikali? So kutoka Matuu tujue ya kwamba yule mtu wa Sugoi tunamwelekeza Kasongo asonge hadi wapi? Tukirudi hapa tena na huyu Kalonzo, tutakuwa hapa vile mmetuona hapa, tuko na rais, tuko na deputy president, tuko na prime minister. Hii timu naona hapa, this is the incoming government. Tunaomba tutembee pamoja, tuunde serikali pamoja. Kwa ndugu yetu aliomba msamaha Bwana Ruto kwa Gen Z, leo ukiwa kule Kisumu, kama kuna pahala vijana waliuawa sana ni Kisumu, ni Siaya, ni Migori. Bwana Ruto, if you are genuine, start by apologizing Nyanza huko leo, na ukubali maiti waliojaa Jaramogi Oginga Odinga Hospital, vijana Gen Z, ni wewe na polisi wako mliwaua. Hauwezi sema una apologize bila kukubali makosa yako. We must have first of all truth, then we must have justice before we have an apology and reconciliation. So let us have a truth, justice and reconciliation committee through a genuine apology, sio kama ile umetoa jana. Tuko pamoja jamani? Mwisho nawaomba, tumekuwa Ukambani, nataka twende Western. Mnakubali twende na Kalonzo Western? Mnakubali twende na Riggy G Western? Twende na Linturi Western? Twende na spika wetu Western? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Asante, Mungu awabariki.
Kabla nimalizie, huyu bwana Saitoti ndiye chairman wa Jubilee, mwenye party leader wa Jubilee.